Familia ya marehemu Dancan Kiura, kijiji cha Njukiri, Embu Magharibi, inaomboleza kifo cha mzee huyo aliyekuwa na umri wa miaka 86. Chanzo cha kifo chake kikiripotiwa kutokana na mzozo wa ardhi kati yake na watoto wake wa wake zake wawili. Mzee huyo amekuwa akilalamika kuwa Lucy Wanjiru, mkaza mwana wake, amekuwa akimtusi tangu kuolewa kwa mwanawe Simon Mushangi miezi miwili iliyopita, hasa kuhusu alivyokuwa akiwagawia wanawe shamba, jambo lililomfanya kumripoti kwa afisi ya chifu na hili likazua mabishano makali.
My father-in-law alikuja jana akaniambia ametoka police kuripoti, alikuwa ametukanwa. Akaniambia kulikuwa na visanga huku na anataka tuje tukae chini tuongee pamoja huku kwa boma. Nikamwambia juu napeleka mtoto kwa shule, mi sitakuja for yesterday. Sitakuja, lakini leo nitakuja tuongee. Nikamwambia sasa vile utafanya, umeniambia umeambiwa uende kwa assistant chief. Kimbia kwa assistant chief, muongee wasikutukane usiku.
Kurudi wakakuja wakakuta bibi ya Mushangi akipiga kelele. Kwenda kumuuliza wakaletaleta na hapo akipigania kelele. Kufika hapa nje ya nyumba, Mushangi akamshika mikono, na yeye bibi yake akachukua jiwe akamgonga kichwa. Kumgonga kichwa akaanguka chini, akaanza kutupa tupa miguu hivi.
Jana mzee alikuja kwangu nyumbani akaniambia angependa wafanye kikao na watoto wake ili wafanye vile waone vile watakawa shamba, kwa sababu alikuwa na complain bibi ya kijana yake amekuwa akimtusi tangu aolewe 2 months ago. Sasa alikuwa anasema yeye amgawie, kama ni kugawa agawie kila mtu yake ili ile vita iishe.
Baada ya mzee Kiura kugongwa kwa jiwe kichwani, familia ilimpeleka hospitalini Embu Level 5 kwa matibabu na hata akaruhusiwa kurudi nyumbani kabla ya kulemewa na maumivu.
Ndivyo madhe aliamka saa 9 akaingia huko kwa bedroom kwenda kumgusa. Madhe akastuka sana, akakuja akaniita hapa kwa jiko, akaniita Mugedi, kuja, hebu ingia hapa kwa bedroom ya mzee, uende uguse huyu mzee usikie kama ako uhai. Ndivyo mimi nilienda nikamgusa, nikasikia hata ameenda zamani, kwa sababu hata roho ilikuwa na baridi.
Lucy Wanjiru na mmewe Simon Mushangi wote wamekamatwa huku uchunguzi kamili ukiendelea. Kwingineko, mwanamume mmoja kutoka kijiji cha Karagwa, kaunti ya Murang'a, amepewa kifungo cha nje cha miezi 6 na mahakama kwa kumtusi mamake kuwa malaya na mbwa. Upande wa mashtaka ulielezea mahakama kuwa Wilson Wanyoike mwenye umri wa miaka 26 aliyekuwa mbele ya hakimu mkazi Geoffrey Onsarigo mnamo tarehe 26 mwezi Desemba alimtusi mamake kwa kumuita kahaba na mbwa alipojaribu kuingilia kati ya mzozo kati yake na kakake Robert Kinyanjui. Patrick Njendi, Citizen Nipashe.